Karibu tena mwana Zoomer Online TV, ni kualike sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa na nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo tunaendelea kuziweka kila zinapojiri. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado uko nayo, unaweza kusubscribe sasa na kuweza kugusa alama ya kengele. Nakushukuru, naona tayari umekwisha kufanya hivyo, lakini pia unaweza kuendelea kutuma comment yako moja kwa moja, nami nitazipitia na kuzisoma na tutafanyia kazi baadhi ya maoni ambayo huenda mnayaandika kwenye komenti, lakini pia tutazisoma komenti hizo moja kwa moja. Na miongoni mwa habari ambazo leo hii nipo nazo ni habari ambayo inahusisha wachezaji wa timu ya Simba Sports Club na mchezaji wa Yanga, huyu si mwingine bali ni Bernard Morrison. Lakini pia nina habari ambayo inamhusisha John Raphael Bocco ambaye ni captain ama nahodha wa timu ya Simba Sports Club na tetesi zake zile za kwamba huenda akarudi katika kikosi cha Azam. Lakini pia ni jambo gani ambalo Bocco ameweza kulizungumza kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Karibu niweze kukujuza moja kwa moja. Huenda taswira ya tarehe 8 Machi 2020 bado ingali inaendelea kuzunguka miongoni mwa wachezaji wa timu ya Simba Sports Club pale ambapo kijana kutokea timu ya Young Africa, hapa namzungumzia Bernard Morrison, kuweza kupata bao pekee la ushindi lililoifanya timu ya Yanga kuweza kutembea kifua mbele, lakini pia lililofanya wachezaji wake waweze kulipwa ama kupewa ile shilingi milioni 200 waliokuwa tayari wametengewa mezani. Sasa hali hiyo imezidi kuwachanganya zaidi wachezaji wa timu ya Simba Sports Club, na mara kadhaa wamekuwa wakimzungumzia ama wakisema kuhusiana na mchezaji huyo Bernard Morrison. Sasa unaweza ukasema mzimu wa kiungo huyo wa Yanga Bernard Morrison bado unaendelea kuitafuna ama unaendelea kuwafuatilia Simba, na hiyo ni mara baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kuwapiga stopu ama kuwapiga marufuku wachezaji wake wote wa Simba Sports Club kuweza kuzungumza na chombo chochote cha habari ama chombo kingine cha habari tofauti na Simba TV. Na hii imeelezwa na uongozi kuwa imefikiwa hatua hiyo baada ya baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba Sports Club kuweza kumtaja ama kuweza kumsema Bernard Morrison, na si kumtaja tu, badala yake wamekuwa wakitaja na kumsifia kwa viwango vyake, lakini pia kuweza kusifia kwa kile kitendo alichokifanya hivi karibuni, na maanisha Machi 8 baada ya kuipatia timu yake ushindi wa lile goli 1 dhidi ya Simba Sports Club. Uamuzi huo umetolewa na uongozi wa juu wa klabu hiyo katika kikao cha viongozi na wachezaji kilichodumu kwa muda wa zaidi ya masaa 3. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba ambacho kiliomba hifadhi ya jina lake kimesema kuwa hapa na nukuu, itakuwa ngumu kwa sasa wachezaji kuzungumza na chombo chochote cha habari ambacho akimilikiwi na Simba mara baada ya hivi karibuni baadhi ya wachezaji kufanya mahojiano ya vyombo na vyombo vya habari mbalimbali na kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo hayakuipendeza klabu. Hivyo ruhusa imetolewa kwa wachezaji hao kufanya mahojiano na Simba TV pekee ambayo inamilikiwa na klabu hiyo. Maamuzi hayo yameamuliwa katika kikao kilichofanyika kati ya sisi viongozi na wachezaji, kilisema chanzo chetu. Huenda kauli hiyo imechagizwa ama imechangiwa na mahojiano ambayo aliyafanya goalkeeper ama mlinda mlango namba 1 wa timu ya Simba Sports Club, huyu ni Aishi Manula, ambapo alizungumza na kituo kimoja cha radio na kusema kuwa Bernard Morrison wa Yanga anastahili pongezi kwa kumtungua bao kwenye mchezo wa watani wa jadi uliochezwa Machi 8 uwanja wa Taifa. Lakini Morrison aliweza kufunga bao la ushindi dakika ya 44 kwa mpira wa adhabu akiwa nje ya 18 lililodumu mpaka dakika 90 zilipoweza kutimia. Manula alisema kuwa sheria zote alizofundishwa na makocha namna ya kupanga ukuta alizifuata, mwisho wa siku akafungwa. Hapa namnukuu, anasema kwa goli lile goalkeeper anatakiwa kupiga makofi na kumpongeza mpigaji.
Maneno hayo Manula aliweza kuyabainisha alipokuwa akizungumza na kituo hicho cha redio na kuweza kumpongeza mpigaji wa mpira huo wa adhabu ama wanaita mipira iliyokufa, na huyu si mwingine bali ni Bernard Morrison alipoweza kumfunga bao 1-0 na kuwafanya waweze kuibuka na ushindi. Tukiachana na habari hiyo, tuna habari ambayo inamhusisha kapteni wa timu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Bocco, na zikiwa zimebakia wiki mbili pekee ili kuweza kufahamu hatima ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilisimama kwa muda wa siku 30, nahodha wa Simba John Bocco ameweza kuwatoa mashabiki wao hofu kwa kuahidi kikosi chao kitatekeleza kwa vitendo ahadi ya kutetea taji wanalolimiliki ama wanalolishikilia kwa sasa. Bocco amesema kuwa wachezaji wote wanaendelea na mazoezi binafsi kwa sababu wanaamini ligi itakaporejea kutakuwa na ushindani mkubwa zaidi ya ule ambao ulionekana kabla ya ligi hizo kuweza kusimama. Nahodha huyo alisema ushindani utaongezeka kutokana na idadi ya michezo iliyobaki kuwa ni michache na kila timu inahitaji kuvuna pointi za kutosha zaidi ili kuweza kutimiza malengo ya timu hizo. Hapa namnukuu Bocco anasema, hatutaki kusema mengi, tutawaonyesha, hatutaki kuahidi, ila tumejipanga kuonyesha vitendo, tutapambana, alisema kwa kifupi nahodha huyo. Naye meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema benchi la ufundi linawasiliana na wachezaji wote ili kufahamu hali zao, na hii ni kutaka kufahamu utimamu wao walionao. Hapa namnukuu, anasema tunawahimiza kutobweteka, hii itasaidia kulinda viwango vyao na kasi tuliokuwa nayo kabla ligi haijasimama. Huko mbele tunatarajia mambo yatakuwa ni magumu zaidi, alisema meneja huyo. Simba inaongoza ligi ikiwa na pointi 71, imebakisha mechi 10 na inahitaji pointi 14 tu ili kuweza kufikisha 85 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote msimu huu na kuweza kutetea ubingwa ambao wanaumiliki. Vinara hao wanaofundishwa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck na nahodha wa zamani wa klabu hiyo Suleimani Matola pia wametinga katika hatua ya 8 bora ya mashindano ya kombe la FA ambayo bingwa wake kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Niendelee kukushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV, wewe ambaye umeweza kutuma ama umeweza kuandika komenti yako, na naomba kwa uchache niweze kupitia baadhi ya komenti ambazo zimeweza kutumwa na wale wafuatiliaji wetu wa karibu zaidi ama wale watu ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV kwa karibu zaidi. Ni kushukuru sana Bahati Lugwisha, wewe unasema fanyeni la maana ili tuweze kucheza klabu bingwa. Asante sana, wewe umeweza kutoa maoni yako ama komenti yako kwa habari inayohusisha kikao kilichofanyika na viongozi pamoja na wachezaji wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia ni kushukuru sana wewe unayeitwa Kivunge Mbuji, unasema wewe umeweza kutoa maoni yako kwa habari ya kauli ambayo ameitoa Meddie Kagere, lakini pia kwa kile ambacho amekifanya Kahata kule nchini Kenya. Umesema Simba Sports Club badala ya Kipre Cheche. Simba Sports Club ichukue Jean Marc Makusu Mundele. Ni kiwanda cha magoli hicho. Kipre anaelekea kuchoka kutokana na umri wake. Mundele ana 28 miaka, ni besti kwa wadeo kanda wa Simba Sports Club. Nikushukuru kwa kuweza kutuma ujumbe wako, lakini pia umetuma ujumbe mwingine unasema kongole Bakari Nondo kwa kufanya maamuzi sahihi. Simba Sports Club ni timu sahihi kwako, jifue vizuri sana kwa ajili ya akina Morrison na kadhalika. Asante sana kwa kuweza kutuma komenti yako, lakini pia ni kushukuru sana wewe Hamisi Hamisi, unasema napendekeza Yakubu asajiliwe na timu ya Azam. Asante sana, lakini pia ni kushukuru Sadiki Simba, wewe unasema Monde Boy ni hatari. Asante sana kwa kuweza kutuma ujumbe wako, lakini pia niweze kukushukuru Neema Ezekieli. Ezekieli unasema Simba inahitaji wachezaji wanne wa daraja la juu, mafuadi wawili, beki wakati mmoja na kiungo mkabaji. Nikushukuru sana Neema kwa kuweza kuweka komenti yako.
Mtazamaji wa Zoomer Online TV, tukielekea kwenye dirisha kubwa la usajili, unaweza ukaendelea pia kuweka maoni yako ukipendekeza nani asajiliwe na timu gani, ili tutakapokuwa tunasoma ujumbe wako basi moja kwa moja wale wataalamu wanaohusika na masuala hayo waweze kufikiwa na ujumbe wako. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuweza kugusa alama ya kengele. Wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tafadhali sana naomba husubscribe na kuweza kugusa alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu. Lakini pia kuweka comment yako ni jambo la muhimu pia, nasi tunazifanyia kazi, lakini pia tunazisoma moja kwa moja ili kuweza kukufikia wewe mtazamaji wetu wa Zoomer Online TV. Nikushukuru, asante kwa muda wako.